Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupatia nafasi hii leo, lakini pia nishukuru kuitikia wito kwa nyinyi waandishi wa habari ambao mmeitikia wito wetu wa kuweza kuja hapa. Labda zoni yetu hii wanaita East Zone ambayo inashirikisha pia na nchi za Afrika ya Kati kwa maana ya CECAFA. Lakini baada ya hapo kuna mchakato ambao uliendelea kuweza kumpata mtendaji mkuu wa baraza hili la CECAFA, na ulisimamiwa na ndugu yetu Bwana Musonye baada ya kwamba akatumikia taasisi hii kwa muda wa miaka 21. Kwanza nichukue nafasi hii kuweza kumpongeza, lakini pia namshukuru sana kwa ujasiri wake ndio umesababisha hiki chombo leo tumefikia hapa, kwa sababu kuna wakati alibaki peke yake, hakuwa na msaada wowote, lakini na atakuwa na heshima yake kwa shirikisho letu. Lakini tunamshukuru kwa yote aliyofanya mpaka leo tumekwenda kwenye mabadiliko ambayo yanatokea, ameyasimamia mpaka mwisho ikiwa huko. Nimeomba nichukue nafasi hii ya leo kuweza kuwatangazia Musonye. Baada ya michakato ile kuisha, kamati ya utendaji ya CECAFA ilikaa na CAF, rais wa CAF ambaye ndio anaye, nilipokea barua ya kuweza kwamba ya kueleza kuwa akakubali mapendekezo au executive director unafanyiwa marekebisho.
Tena sana wa TFF director na waandishi wenzangu wa habari, na nikasema vile rais amesema tungefanya hii sherehe Nairobi, lakini kwa sababu ya ofisi yetu iko na ukarabati, CECAFA haina nguvu yoyote. Hiyo ndio maana ya kwamba nimekuja Dar es Salaam, tukikosa mthamini wa mashindano yetu kila mara tunakimbilia Tanzania. Tanzania inaokoa mashindano ya CECAFA kwa miaka yote ambayo nimekuwa inasimama, inaokoa mashindano ya CECAFA. Kwa hivyo mimi narudisha asante yangu kwa wananchi na serikali ya Tanzania kuwezesha sisi kama CECAFA kuandaa mashindano yetu. Nasema asanteni sana wananchi wa Tanzania na wananchi na waandishi wa habari wa Tanzania kuongoza CECAFA mwaka jana na kusema ambao tunataka kuendesha katika CECAFA. Tumefanya transition yetu inakamilika leo, na mimi kama katibu ambaye anaondoka ningependa kuwashukuru wananchi wote 12 wa CECAFA kwa ile nafasi walinipatia kuendesha shirikisho lao. Miaka mingi kweli, kwa sababu yeye pia ni mtu wa
CECAFA yenyewe na CAF kama executive Afrika Mashariki. Nilikuwa mimi ndiye GM wa Super Sport East Africa mpaka mwezi 7 mwaka jana. Kwa hivyo najua ya kwamba spotlight itakuwa kwangu kuendelea na kazi hiyo ambayo amekuwa akifanya, na wale wote ambao wamekuwa wakijishughulisha na CECAFA na mashindano katika kanda hili, ningependa kuwaomba sana tushikane mkono, tufanye kazi kwa pamoja. Nilikuwa na mkutano jana na rais na amenihakikishia kwamba atanipa support yoyote ambayo ningetaka, na ni matumaini yangu ya kuwa nitaweza kufanya at least nusu ya mambo yale Bwana Musonye amefanya na kuweza kuona ya kuwa tutachukua CECAFA kutoka mahali ipo na tuipeleke to the next level. Najua ya kwamba tutapatana hivi karibuni kwenda mbele na tutaongea mengi. Itanibidi pia niingie ofisini na niweze kuelewa shughuli za CECAFA na niweze kuelewa ni nini inafanyika. Najua kuna mashindano ambayo yanafaa kuwa yakianza kuanzia mwezi ujao, kwa hivyo kuna kazi nyingi ambayo inatungoja, na ni ombi langu ya kuwa kwenda mbele tutashirikiana pamoja sisi wote vile nilivyosema, na tutaweza kuendeleza CECAFA na kuipeleka mbele. Asanteni sana. Nikianza na swali lako la kwanza, I think hapo ndio kuna testimony ya kazi nzuri ambaye Bwana Musonye na wale ambao walinitangulia kwenye CECAFA wamefanya. Ilikuwa ni jambo la furaha sana kuona timu nne za Afrika ya Mashariki, kanda hii ya CECAFA, zikishiriki mashindano ya AFCON kule Egypt. Na hiyo ni kazi nzuri ambayo wamefanya, na ndiposa pia nilisema ya kwamba viatu ambavyo nimepewa ni viatu ambavyo ni vikubwa na nitajitahidi ipasavyo kuona ya kwamba vitanitosha. Nikisema hivyo, tunakumbuka ya kuwa pia hizo, I mean, hiyo success ambayo ilifanya timu nne za kanda hii ziende katika mashindano ya AFCON ni kazi ambayo ilifanywa sio na CECAFA peke yake, bali pia na federations zenyewe individually. Wamefanya kazi nyingi katika program zao zote kuanzia kwa development hadi kufikia kwenye national team, na I think jambo ambalo CECAFA imefanya vizuri sana ni kuandaa mashindano kila mwaka ili kuwezesha hizi team kuwa na mashindano ambayo wanacheza constantly, na hapo ndio wanaendelea kuwa better and better na kuweza kupata kuqualify kucheza katika mashindano ya AFCON na mashindano mengine. Of course bado kuna changamoto ya kuweza kucheza kwenye World Cup for example, na ni kazi ambayo CECAFA na federations hizi individually za CECAFA zitaendelea kufanya kazi ili tuone ya kuwa tumepeleka timu kwenye World Cup pia kutoka kanda hii. Na kwa hivyo CECAFA itaendelea kuandaa michezo hii na kuendelea kupatia timu zote ama federation zote za kanda hii opportunity ya kucompete na kucheza kila wakati ili waweze kuwa better and better. Swali lako la pili, FIFA katika development program za FIFA wamefanya kazi nyingi ya kuona ya kuwa mpira hauchezwi peke yake katika level ya senior teams, bali development ya youth teams, ya women's team, na inafaa pia tutambue ya kwamba sio federation zote ambazo ziko katika the same level ya development. Vile ulivyosema, kuna wengine ambao wameendelea zaidi katika mambo ya endelea kuweka resources katika hiyo development ya mashindano hayo. Na kwa hivyo tutaendelea kuorganize hizo competition. Najua ya kwamba mwaka huu for example kuna mashindano karibu 9 na ya senior competition really ni mbili peke yake, club championship na senior challenge. Hayo mengine yote ni under 17, under 20, youth, women's and girls football. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana na CAF na FIFA na federations hizo individually ili tuweze kuona ya kuwa federation zote zinaweza kushiriki katika michezo yote ya clubs, ya senior challenge na kushiriki pia katika mashindano ya women's na mashindano ya youth. Nilivyosema ya kuwa kwa miaka mingi ni Azam na Rais Kagame wa Rwanda ambao ndio wamekuwa wadhamini wakuu wa CECAFA. Kwa miaka iliyopita mashindano ambayo yalikuwa ya CECAFA yalikuwa tu mawili, Senior Challenge na Club Championship. Lakini CECAFA imefika mahali sasa, nilivyosema hapo awali, wanaandaa mashindano zaidi ya, I mean mashindano 9, vile vile youth na women's competition. FIFA wenyewe wametenga pesa kando za kuendeleza mashindano haya na kuwezesha mashindano haya kufanyika, na ni ombi letu ya kuwa wale members wote wataweza kushiriki na kucheza kwa vile kuna bare minimums ambazo zimekuwa guaranteed. Lakini ni kweli kabisa vile ulivyosema kuwa kazi ambayo ingine itakuwa kubwa kabisa ni kutafuta wadhamini na wa kuweza kuwezesha michezo hii kuendelea, na pili kuweza pia kufanya michezo hii ikawa ya kuvutia, ya kwamba Mashabiki watakuja uwanjani na kulipa na kushangilia timu zao. Udhamini na mashabiki uwanjani ni mambo mawili ambayo huwezi separate, lazima yawe pamoja. So lazima michezo yetu iwe ya kuvutia, kuwaleta mashabiki uwanjani, ndiposa pia tupate wadhamini. Na ni jambo nzuri sana ya kwamba tayari kuna TV broadcaster ambaye ni Azam, ambalo ndio jambo la nne ambalo linafaa kuwa katika michezo yote ile ili kuwaleta wadhamini na mashabiki uwanjani. So nakubaliana nawe kabisa, kuna kazi nyingi sana ya kufanyika hapo kutafuta wadhamini na kuweza kupackage competition zetu ziwe ya kwamba zitakuwa zinawavutia wadhamini kusema wanafaa kuwa kudhamini michezo hii na kuweka pesa yao, kama kuangalia market ligi ambayo ni kubwa sana kulinganishwa na ligi zetu za hapa Afrika Mashariki, na pia SuperSport walifunga ofisi zao. Singependa kupatiana details za wao kutoka katika.